Mfanyabiashara mwenye asili ya Rwanda amepigwa risasi na kuuawa katika manispaa ya Matola, kilomita chache kutoka mji mkuu wa Msumbiji, Maputo. Mfanyabiashara huyo aliyetambulika kama Levocat Karemangingo alipigwa risasi karibu mita 50 kutoka kwenye makazi yake yaliyopo katika eneo la Liberdade Jumatatu asubuhi. Imedaiwa kuwa uhalifu huo umefanywa na majambazi waliokuwa katika magari matatu ambao walizuia gari yake kabla ya kumimina risasi. Wauaji hao hadi sasa hawajulikani, jambo linaloitikisa jamii ya Wanyarwanda wanaoishi nchini Msumbiji. Kwa upande wa polisi, walifanikiwa kufika eneo la tukio kufanya uchunguzi na kisha kuondoa mwili katika eneo hilo, lakini baadaye walisema uchunguzi zaidi utaendelea kufanyika hospitali. Baadhi ya Wanyarwanda wameambia waandishi wa habari kwamba uhalifu huo unawalenga raia wanaopinga serikali ya sasa ya Rwanda na kudai kuwa watu wengi wanalengwa kuuawa. Wanyarwanda walioko Msumbiji wameiomba serikali kuwapatia ulinzi zaidi. Tukumbuke kwamba mwaka 2019 Mnyarwanda mwingine aliyetambulika kwa jina la Louis Baziga aliuawa kwa risasi katika kitongoji cha Maputo baada ya watu wenye gari kuzuia gari lake na kumpiga risasi. Baziga alifahamika zaidi kwa kuiunga mkono serikali ya sasa ya Rwanda. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.